Katika mechi ya kwanza ya kimataifa kati ya Scotland na England Novemba 30 mwaka 1872, England waliingia na mfumo wa 1-1-8 huku Scotland wakiingia na mfumo wa 2-2-6. Katika mfumo wa 1-1-8, mchezaji mmoja alibaki chini kabisa ya uwanja, kazi yake ikiwa ni kubutua mbele mipira inayozagaa, huku mmoja akibaki katikati ya uwanja midfield, akiwa kama kiunganishi wa mmoja aliye chini down midfield au defender, na wale nane waliopo juu ya uwanja upfield, yani forwards. Zamani ili uchaguliwe kuwa mchezaji ni namna unavyokokota mpira, yani dribbling na speed. Mchezaji hodari kipindi hicho ni yule aliye haraka kupiga mipira mbele na wengine wakimbize. Unajua mechi hii iliishaje? England na Scotland walitoka sare ya kutofungana. Katika mchezo huo Scotland walishangaza England kwa mara ya kwanza, walionekana wakipasiana. Kocha wa Scotland alikipanga kikosi chake katika vikundi vya wachezaji wawili wawili, na kila mmoja alitakiwa ampe pasi mwenzake aliyepangiwa pindi tu anapounasa mpira. Hapo ndipo soka la pasi lilipoanzia. Leo tutatazama japo kwa ufupi mabadiliko ya mifumo na mbinu dimbani. Leo tutazama ndani zaidi kujua ni kipi kimebadilika na kipi hakijabadilika. Lengo la uchambuzi huu ni kuonyesha mabadiliko ili jamii zetu za mpira ziweze kubadilika pia. Hapa namaanisha timu nyingi mitaani bado zinacheza kama zamani. Timu nyingi zina akili za kizamani ziwapo dimbani kwa kuzingatia uchaguzi wa kikosi na hata majukumu uwanjani. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Endelea kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData. Pia unaweza kuisapoti SoccerData sasa ili kupatikana kwa vifaa vya uzalishaji ikiwemo kamera, laptop na vinginevyo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mpira wa zamani uliegemea kwenye maana mama ya mfumo duniani. Kama neno mfumo linavyoelezewa, kama ni mkao wa wachezaji uwanjani na kutimiza majukumu kadha wa kadha katika maeneo yao. Ndivyo soka la zamani lilivyokuwa. Kwa maana kama ni beki wa kushoto anatakiwa kubaki chini na kushoto muda wote. Yeye ni mlinzi. Vivyo hivyo kwa beki wa kati, kiungo wa ulinzi, kiungo wa kati na hata mshambuliaji. Kiufupi, mpira wa zamani uliegemea kwenye mikao zaidi, tofauti na mpira wa sasa ambao umeegemea kwenye majukumu zaidi. Kocha bora kwa sasa ni yule mwenye mbinu nyingi za kutimiza majukumu fulani uwanjani kuliko hata mikao. Kwa mfano, Pep Guardiola ndiye kocha anayeonekana kuwa na mbinu nyingi, bila kumsahau Marcelo BIELSA, ambapo kiuhalisia wote ni wavunjaji wa principle ya soka la zamani la kuzingatia mikao ya wachezaji zaidi. GUARDIOLA ana uwezo wa kuanza bila mshambuliaji na bado akapata matokeo. GUARDIOLA anaweza kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi na bado akajilinda, yaani akacheza defensive game. Haya yote yanamaanisha kuna wachezaji wa maeneo fulani huwapa majukumu ya kufanya mikimbio fulani na hata kuziba nafasi ya wachezaji fulani. Hii hupelekea kutokea kwa majukumu mapya ya kiuchezaji na kuwafanya baadhi ya wachezaji kufanya mikimbio maalum ili kutimiza majukumu maalum. Acha tukatazame baadhi ya majukumu na majina yao. Inverted fullback. Huyu ni beki wa kushoto au kulia. Mpira unapoanzishwa kutoka kwa goalkeeper, yeye hupanda usawa na kiungo wa kati. Kisha mpira ukishamfikia kiungo wa kati, yeye huingia ndani kidogo na kukaa mstari sambamba na kiungo huyo na kurahisisha timu kuendelea na umiliki wa mpira, na hata ikitokea timu imeporwa mpira, ni rahisi kuzuia shambulizi la kushtukiza kupitia katikati. Kitaalamu, inverted fullback hutumika kumsaidia kiungo wa ulinzi katika umiliki wa mpira na majukumu ya kiulinzi. Timu zinazotumia mbinu hii ni zile zinazotumia kiungo mmoja wa ulinzi huku beki wa pembeni akiwa kama backup.
Pep Guardiola ni miongoni mwa watumiaji wazuri wa mbinu hii, lakini pia pale Zambia kuna timu kama Nkana Red Devils nao hupendelea kutumia mbinu hii. Kwa hapa Tanzania, beki wa Mtibwa Sugar Hassan Kesi Ramadhani ni mzuri sana wa kufanya mikimbio hii na kutimiza majukumu ya inverted fullback awapo dimbani. Hadi hapa ni maana tosha kuwa kocha hahitaji kuwa na viungo wawili wa ulinzi, badala yake ni mmoja tu anatosha, huku akisaidiwa kwa karibu na beki wa pembeni. Tuelewane vizuri hapa. Kocha akiwa anamtumia beki wa pembeni kama kiungo, maana yake beki mwenza wa pembeni hutimiza jukumu la kiulinzi na kiushambuliaji kwa overlap. All in all, kocha anaweza akaja na mbinu nyingine zaidi ya kuifanya safu yake ya ulinzi kuwa imara zaidi bila kuathiriwa na mikimbio ya inverted fullback. Inverted central back. Kama ilivyo kwa beki wa pembeni, beki wa kati hutimiza majukumu sawa, isipokuwa kuna tofauti ndogo tu za kiufundi. Tofauti na inverted fullback, inverted central back huwa na msaada kwa kiungo wa ulinzi pindi timu inaposhambuliwa pekee na wala sio inapoanzisha mpira kuanzia nyuma, yani build up. Timu inapopokonywa mpira, wapinzani hufikiria namna ya kulifikia eneo la nyuma ya kiungo wa ulinzi kwa kuwa mara nyingi huwa kuna uwazi. Katika kanuni za msingi za kiulinzi, pindi mpira unapokuwa katikati ya uwanja na safu ya ulinzi ikiongozwa na mabeki wa kati, hurudi kinyumenyume ili kumpa nafasi kiungo wa ulinzi na wachezaji wengine kuwin mpira au kumdhibiti mpinzani aliye na mpira. Pindi kiungo wa ulinzi anapomfikia mpinzani mwenye mpira, safu ya ulinzi inatakiwa kusimama na kuanza kwenda mbele ili kumfanya mshambuliaji wa upinzani kuwa katika eneo la kuotea. Sasa inverted central back yeye hupanda mapema tu kumdhibiti mpinzani mwenye mpira bila kuzingatia mikimbio ya kiungo wake wa ulinzi. Kwa hiyo muda mwingine hujikuta akisimama mstari sambamba na kiungo wa ulinzi au kumfikia kwa pamoja mpinzani mwenye mpira. Kumbuka, wakati beki mmoja akiwa inverted central back, mwingine huendelea kutimiza jukumu la mikimbio ya kimsingi kama nilivyoelezea hapo awali. Aina hii ya mabeki hata hapa Tanzania wapo. Mmojawapo ni Said Juma Makapu wa Yanga, bila kumsahau Serge Pascal Wawa wa Simba. Wawili hawa wanafiti zaidi, japo kila mmoja na staili yake. Wawa anaonekana kufanya mikimbio bila kishindo na kuokoa mpira kutoka upande wa upofu, blind side wa mpinzani. Midfield rotation. Timu inaweza kuanza na viungo watatu wote wakacheza pembeni mwa uwanja huku wakipishana kuingia ndani na kulizunguka eneo la kati. Katika majukumu haya, kila mchezaji huwa kama kiungo wa kati juu ya kiungo wa ulinzi pindi anapoingia ndani akitokea pembeni. Aina hii ya majukumu huifanya timu kushindwa kukabika eneo la kati, lakini pia kuwafanya wapinzani washindwe kukaba man to man, bila kusahau kuimarisha mashambulizi eneo la pembeni mwa uwanja. Mbinu hii ni maarufu sana hasa kwa timu zinazotumia viungo wengi duniani. Timu kama Barcelona, Man City, Simba na zinginezo zote hupendelea kutumia mbinu hii na kujihakikishia utawala hasa eneo la kati. Mfano, itazame Simba inapoanza na Dilunga, Miquissone na Chama, huku Mzamiru na Lwanga wakicheza kama defensive midfielder. Hapo ndipo utakapoona midfielder rotation kwa vitendo. Sweeper. Kiswahili chepesi cha sweeper ni kama mfagiaji hivi, lakini katika mpira maana hiyo huenda ikawa sawa au tofauti kidogo kutokana na muktadha wa matumizi yake. Timu inapoanzisha mpira kuanzia nyuma, mabeki wa pembeni hupanda juu zaidi na kukaa mstari sambamba na kiungo wao wa ulinzi na kuwaruhusu mabeki wa kati kujitanua na kukaa katika pembe za boksi la 18. Kipa anapopiga pasi kwa beki mmojawapo wa kati, uelekeo wa pasi inayofuata hutegemea na mkao na idadi ya washambuliaji wa timu pinzani. Timu inayoshambulia kwa kutumia washambuliaji wawili na wanaopress kwa nguvu hulifanya eneo hili kuwa na wachezaji wawili kwa watatu, hivyo pasi inayofuata huwa ni kwa kipa kabla ya kubutua mbele pembeni mwa uwanja. Kwa wapinzani wanaopress kwa kutumia mfumo wa 4-3-3, watatu wa juu wakipresi, maana yake hapa kutakuwa na wachezaji watatu kwa watatu. Hii ni hasara na hatari kwa timu inayomiliki mpira kwa sababu ipo katika eneo lake.
Mbinu pekee inayotumika ili kuweka idadi kubwa ya wachezaji kwa timu inayoanzisha mpira ni kiungo wa ulinzi kushuka chini na kuungana na mabeki wa kati na hata kukaa mstari mnyoofu. Na hii hufanya idadi ya wachezaji kuwa 4 dhidi ya 3, yani 4 against 3, na kutengeneza faida. Aina ya kiungo wa ulinzi anayefanya mikimbio ya aina hii huitwa sweeper. Kiujumla, sweeper ni muhimu pekee wakati wa kufanya build up, lakini pia ni muhimu kwa timu zinazopendelea kuanzisha mpira kwa pasi fupi fupi kuanzia nyuma. Kwa hapa Tanzania, Baraka Gamba Majogoro na Tadeo Lwanga ndio wanaojua kuifanya kazi hii kwa mara nyingi zaidi. Wing back. Huyu ni beki wa pembeni anayefanya mikimbio ya mashambulizi pembeni mwa uwanja, yaani overlapping. Lakini pia hushuka kwa ajili ya kutimiza majukumu ya kiulinzi, yaani downlapping. Wingback huchukua nafasi ya winga wakati wa kushambulia, lakini pia hutimiza jukumu mama la kiulinzi wakati wa kushambuliwa. Timu nyingi duniani hutumia wingbacks. Tuelewane vizuri hapa. Timu kutumia wingback haina maana kuwa haitumii mawinga. Beki wa pembeni anapopanda humlazimisha winga kuingia ndani ya box la mpinzani na kuongeza idadi ya washambuliaji. Beki akishafika eneo hili hupiga krosi au kuingia ndani na kupiga vipas kwenye box la mpinzani. Lakini pia kuna wakati beki wa pembeni hulazimika kuingia ndani na kumwacha winga pembeni. Kutokana na maendeleo ya mpira duniani, timu nyingi zinazotumia krosi kama sehemu ya kushambulia hulazimika kuwatumia mabeki wenye uwezo mkubwa wa kutimiza jukumu hilo bila kufika juu pembeni mwa uwanja. Beki kama Shomari Kapombe au Juma Abdul Mnyamani ni kalba ya mabeki hawa. Wana uwezo wa kupiga krosi wakiwa katikati ya uwanja. Hawa humpa kocha uwanda mpana wa kushambulia zaidi. Ukitaka kuwa beki bora wa pembeni, unalazimika kujifunza kuzungusha mpira na kutengeneza krosi ukiwa pembeni katikati mwa uwanja. False 9 Shadow Striker. Mtazame Roberto Firmino wa Liverpool, kamtazame Gonzalo Higuain enzi za Mourinho akiwa Real Madrid, kamtazame tena Lionel Messi wa Pep Guardiola pale Barcelona. Mpira unapokuwa kati, false 9 hushuka kupokea mpira, kisha haraka kutoa pasi pembeni mwa uwanja na kuwafanya mabeki wahamishe akili na nguvu za kiulinzi. Hapo ndipo false 9 hufanya mikimbio nyuma ya mabega wa mabeki katika upande wa upofu na kupokea mpira katika maeneo ya wazi na kufunga. Sifa kuu ya false 9 ni kuwa na uwezo wa kumiliki mpira kisha kutoa pasi sahihi na kufanya mikimbio sahihi kwa wakati sahihi katika maeneo sahihi. Lengo la kuanza na mshambuliaji kivuli ni kwanza kuwazuga wapinzani na kushindwa kumkaba, lakini pia ni timu kutoa nafasi nyingi za kushambulia. Timu kama Barcelona na Man City hutumia mbinu hii ili kusaidia kuendeleza umiliki wa mpira na kutengeneza nafasi nyingi za magoli. What a magic! Targeted man, targeted striker. Chris Kope Mutshimba Mugalu mara nyingi husemwa vibaya, oh, sio mshambuliaji mzuri, oh, hastahili kuwa Simba, mara oh, kiwango chake kibovu, lakini kila mechi jamaa yumo. Tena anamweka benchi legend John Raphael Bocco na bull striker Meddie Kagere. Mugalu kuanza sio uchawi, bali ni mbinu tu. Timu inayocheza na targetman hutumia mipira mirefu, kisha targetman huiponza kwa kifua na kubaki na mabeki wawili wa upinzani bila kupokonywa, huku akiwasubiri wenzake waingie kwenye boksi awape pasi. Sifa kuu ya targetman ni nguvu za mwili, aweze kuwamiliki vizuri mabeki wakati wa upinzani, huku sifa ya pili ni kimo kirefu kwa ajili ya kupokea mipira ya juu, na sifa ya tatu na ya mwisho ni uwezo wa kumiliki mpira na kupiga pasi. Sifa zote anazo Mugalu pale Simba. Kwa nini asianze? Kamtazame tena kwenye mechi dhidi ya AS Vita ugenini, utaelewa ninachokwambia. Hivyo badala ya kuanza na washambuliaji wawili, unahitaji mshambuliaji mmoja, targetman au shadow striker.
Hadi kufikia hapa, natumai kuwa kuna kitu nimekuongezea. Lakini kwa wale wachezaji kule mtaani, bila shaka mtakuwa mmejifunza mengi. Lakini kama hadi leo kocha wenu anatumia mfumo wa 4-4-2, mabeki wa pembeni hawapandi wala kushuka, huku mabeki wa kati wanaambiwa kuna 4 na 5 na kuna bosi kati yao, ujue kabisa kocha huyo bado ni wa kizamani. Timu yako kama bado haijawahi kutumia double pivot au double central midfielder, ujue kabisa kuwa kocha uliye naye ni wa kizamani na hapendi kujifunza. Kwa leo acha niishie hapa. Usisahau kuisupport SoccerData. Namba za kuchangia na kuwasiliana nasi ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wale mabingwa wa kuweka urembo majumbani sasa wapo mjini. Ngoge House Decoration, mafundi wa kuweka urembo wa nguzo, madirisha, kona, skirting, dining na kadhalika. Wanapatikana Msongora jijini Dar es Salaam. Ili kuona ubora wa kazi na kupata huduma zao, unaweza kuwapigia kupitia simu namba 0782850990 au 0656672348. Ngoge House Decoration wanaweza kukufikia popote pale nchini kwa wepesi na haraka zaidi. Kwa kuipendezesha nyumba yako na kuifanya kuwa ya kipekee kwa bei poa. Karibu Ngoge House Decoration, ulipo wapo. Wote mnakaribishwa.